Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya NeemaNaKweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya NeemaNaKweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kukuimarisha wewe na kujenga imani yako ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, kukujengea uwezo kwa kukupatia maarifa ili ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na ndio maana basi tunakuja na mafundisho ya NeemaNaKweli ili kukusaidia kuijenga na kuimarisha imani yako ili mwenendo wako uwe ni mwenendo wa kumpendeza Mungu siku zote. Ukisoma katika Warumi 1:17, ukasoma Wagalatia 3:11, ukasoma Waebrania 10:38, neno linasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni mtu yeyote aliyezaliwa mara ya pili. Ni mtu yeyote aliyemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hivyo kama wewe umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mwenye haki, na Biblia inakutaka wewe uishi kwa imani. Na Warumi 14:23 inasema kwamba kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Kwa hiyo kama wewe ulizaliwa mara ya pili ambaye ni mwenye haki auishi kwa imani, maana yake ni kwamba unaishi katika dhambi. Na kwa maana hiyo basi unafahamu watenda dhambi wote wanapoishia. Kwa hiyo lengo la vipindi vya NeemaNaKweli ni kukujengea wewe uwezo, kukuimarisha, kukupatia maarifa na kukuunganisha ama kusababisha Roho wa Kristo aliyoko ndani mwako akuwezeshe wewe kuenenda maisha, ama kuendesha maisha yako kila siku ukitegemea imani. Hivyo ni mambo ya muhimu sana ambayo tunayazungumza katika vipindi vya NeemaNaKweli, lengo lake likiwa ni hilo. Kumbuka tu kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Kwa hiyo imani yako inatokana na kile ambacho unakisikia. Warumi 10:17 inasema kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa ujumbe, kusikia ujumbe unaomhusu Kristo. Napenda kushukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kuweza kusikiliza vipindi vya NeemaNaKweli. Na kwa wale ambao wanatufuatilia katika YouTube, hebu usio na sahau kubonyeza kengele pale kama hujabonyeza kengele, lakini pia usisahau kusubscribe kama hujasubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza like. Ukibonyeza like inatusaidia kwamba video zetu zina trend, zinakuwa ziko juu katika mtandao. Kwa hiyo kila mara unapoangalia video zetu usisahau kulike. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo lililo jema. Asante pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakishiriki kufanya maombi kwa ajili ya vipindi vya NeemaNaKweli. Ninashukuru pia kwa ajili ya wale wote ambao wameitikia mwito wa kuwa partners wa vipindi vya NeemaNaKweli. Inatuwezesha kuendelea kufanya kazi ya Kristo, kuendelea kusambaa kwa message ya ufalme, kwa message ya Kristo na kufikia watu wengi zaidi. Kama nilivyosema hapo awali kwamba support yako financially katika vipindi vya NeemaNaKweli inatusaidia kuweza kupanua wigo. Ya lengo ni kwamba tuende katika kila chombo cha habari ambacho kitatukubalia kupeleka message hii ya mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo unaposhiriki, unashiriki katika kuhakikisha kwamba tunasambaratisha ufalme wa giza. Tunataka kusaturate, tunataka tuhakikishe kwamba anga zima la Tanzania limedhibitiwa na injili ya Kristo. Hivyo basi kama hujafanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya NeemaNaKweli, ninakukaribisha ufanye hivyo. Unasema nitajuaje kama mimi natakiwa kuwa partners? Kipimo ni kirahisi kabisa. Kama umekuwa unasikiliza vipindi vya Neema kila siku, wewe moja kwa moja basi maana yake ni kwamba unastahili kuwa partner wa vipindi vya NeemaNaKweli. Hivyo nakukaribisha. Tunaendelea na somo letu linalosema neema, msingi imara wa wokovu. Hii ni wiki yetu ya tatu. Sasa najua nimezungumza mambo mengi kadha wa kadha katika wiki ile ya kwanza na katika wiki ya pili, na nimekuwa nikizungumza kwa kurudia rudia sana na nikitumia engo tofauti tofauti, nikitokea kona tofauti tofauti, na yote hiyo ni ili tuweze tufike mahali tuweze kuelewa hasa wokovu ni nini. Kama nilivyosema takriban kwenye hizo vipindi vya wiki iliyopita na wiki ile nyingine, saa nyingine tuna mkanganyiko kuhusu swala la wokovu. Tumesahau ama saa nyingine tunashindwa kutambua lengo na kusudi la wokovu ni nini.
Si kuna wengine wako kwenye utumishi, wana huduma, wamepewa maono na Mungu na wamefika mahali wamejisahau, wakadhania kwamba watu wanatakiwa kuokoka ili makanisa yao yaongezeke, ili makanisa yao yawe makubwa. Na of course kuna sababu nyingi mtu anataka kanisa lake, mwingine anataka kanisa lake liwe kubwa ili apate heshima katika jamii, mwingine anataka kanisa lake liwe kubwa ili mapato yaongezeke, mwingine anataka kanisa lake liwe kubwa na kadhalika na kadhalika. Sasa nyingine tuna hilo, na wengine ni washirika wa kawaida wanadhania ni sifa kwamba kanisa lao ni kubwa. Wanasema kanisa letu si ni kubwa, tuko watu 10,000, watu 15,000, kwa wanaona hilo ndo kanisa. Na wanasahau lengo na kusudi la Mungu kumuokoa mwanadamu. Na hilo jambo nilizungumza na nitakumbushia tena kidogo kabla tujasonga mbele, kwa sababu kama sielewi kwa nini Mungu ameamua kuniokoa ama kwa nini Mungu ameamua kumtoa mwana wake wa pekee akafa msalabani, kwa nini Mungu ameamua kumtoa mwanae ili watu waokoke? Si kama sielewi hilo, then nitakuwa ina shida. Na ni kwa sababu ya kutokueleweka huko ndio maana tumekuwa tuna migongano, na hata kwa Wakristo tumekuwa tunakinzana katika maeneo mengi, tunapingana, tunashambuliana, tunashutumiana, na yote ni kwa sababu watu wengi na wanaosema kwamba wameitwa na Yesu Kristo kuhubiri Injili actually hawamjui Kristo, hawamjui Mungu, hawajaelewa hata huo wokovu wenyewe ni nini. Maana kwa wameelewa, tusingekuwa tunaparurana namna hii, tusingekuwa tunapishana namna hii, tusingekuwa tunashambuliana, tunashutumiana. Unasema yule ni mtumishi wa kuzimu, yule ni mtumishi wa Freemason, yule mtumishi wa, tusingefanya haya mambo ya namna hiyo. Na yote ni kwa sababu ya kutokuelewa Mungu alikusudia nini kupitia wokovu. Sasa nitakumbusha haraka haraka. Kitu cha kwanza tuliona kwamba Mungu anamuokoa mwanadamu ili huyu mwanadamu awe mwana wake wa pekee. Sorry, ili awe mwana wake anayefanana na mwana wake wa pekee ambaye alikuwa nani? Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, Mungu anamuokoa mtu kwa kumfanya yule mtu kuwa mwana. Okay, labda tupite kwenye mstari michache tujikumbushe tena. Sababu usipoelewa hilo kwamba wokovu maana yake ni kwamba unaletwa katika uhusiano na Mungu. Unaletwa katika uhusiano wa Mungu, uhusiano wa baba na mwana. Ndo kilele cha wokovu. Twende kwenye Waefeso, tujikumbushe kidogo Waefeso mlango wa kwanza. Of course tunafahamu tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, lakini nataka Waefeso mlango wa kwanza, tutaanza mstari wa 3 alafu tutasoma mpaka ule mstari wa 5. Anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye, yani Kristo, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Kwa hiyo anasema Mungu alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili mimi na wewe tufanywe wana wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, nje ya Yesu Kristo haiwezekani mimi na wewe kuwa mwana. Na hili jambo rafiki ni la msingi sana. Kumbuka kuna watu wanapinga kwa nguvu zao zote kabisa, wanasema Mungu hana watoto. Sasa kama ulikuwa hujui, nataka leo ujue. Kuna hoja, kuna imani nyingine wanakataa katu katu kwamba Mungu ana wana. Na Biblia hapa inatueleza wazi kabisa, Mungu kwa njia ya Yesu Kristo amekusudia mimi na wewe, alituchagua mimi na wewe kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe wana. Sasa huu mstari wa 5 ni usome tena kwa kupitia kwenye tafsiri ya Biblia ya Neno. Sikia anavyosema mstari wa 5 kwa Efeso 1:5. Anasema kwa upendo, yani Mungu kwa upendo alitangulia kutuchagua tuwe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, kwa furaha yake na mapenzi yake mwenyewe. Natamani rafiki kama ungeweza kaona hichi kitu. Natamani kama ungevua gagulo la dini, alafu ukakaa moyo wako ukawa wazi, ukamruhusu Roho wa Kristo akakuhudumia. Sikiliza, angalia anavyosema katika tafsiri ya Neno. Anasema kwa upendo, yani Mungu kwa upendo alitangulia kutuchagua, ama kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu alitangulia kutuchagua. Kwa sio wewe uliyemchagua Mungu, yeye ndiye aliyetangulia kukuchagua wewe. Wewe ulivyotoa maisha yako kwa Yesu Kristo ulikuwa umeitikia tu, umekubaliana na kule kuchaguliwa na Mungu.
Anasema kwa upendo alitangulia kutuchagua tuwe wanawe, tuwe wanawe. Kwa hiyo Mungu kwa upendo, kwa sababu ya upendo wake, upendo wa Mungu, upendo wake ulimsukuma akaamua kuchagua, akaamua kunichagua mimi ili niwe nini? Ili tuwe wana, ili tuwe wanawe. Lakini kwa njia gani? Kwa njia ya Yesu Kristo, kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema upendo wa Mungu ulimsukuma, kwa Kiingereza tungesema motive. Upendo wa Mungu ulimsukuma kutuchagua sisi kuwa wana, lakini anasema ili mimi na wewe kuwa wana linafanikishwa tu kupitia nani? Kwa njia ya Yesu Kristo. Alafu anasema kwa nini sasa? Kwa nini ameamua kutuchagua Yesu? Upendo wake ndio uliomsukuma akaamua kutuchagua mimi na wewe tuwe wana, na ili tuweze kuwa wana akamtoa Yesu Kristo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele tunafahamu uko ndani ya mwana ambaye ni ndani ya Kristo. Kwa hiyo anasema Mungu kwa upendo wake alituchagua tuwe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo kwa furaha yake na mapenzi yake mwenyewe. Kwa hiyo si kwa maneno mengine, Mungu anafurahia mimi na wewe kuwa wana. Mungu anafurahia wewe kuwa mwanae. Na anasema ameamua wewe uwe mwanae kwa ajili ya furaha yake na mapenzi yake mwenyewe. Hajalazimishwa na mtu, rafiki. Isi wengine wanadhana kwamba Mungu amechoshwa na wanadamu mno akamtoa Yesu basi tu, yaani anafanya kwa shingo upande, kwamba Mungu alikuwa anataka kutubamiza, Mungu anatuchukia, kwa hiyo anayesababisha kwamba Mungu atusikilize ni Yesu tu ambaye amesimama hapo katikati. Kama Yesu akiondoka hapo pembeni basi Mungu anatubamiza. No, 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 no. Kitendo cha Mungu kumtoa Yesu msalabani ni kwa sababu ya upendo wake kwako. Mbili, ni kwa sababu anajua wewe ukiwa mwana wake yeye anapata furaha, na ni mapenzi yake mwenyewe ndio yaliyomsukuma. Lazima ulielewe hili rafiki. Otherwise utakuwa una picha kwamba Mungu ana hasira na anayetuliza hasira ya Mungu ni Yesu. Na hiyo ni dhana ya ovyo kabisa. Mungu hana hasira. Mungu mwenyewe ndo alikaa mbinguni siku moja akasema tumtume nani? Mimi namtaka mwanadamu. Nataka mwanadamu arudi awe mwanangu. Tumtume nani? Yesu akasema Baba nitume mimi. Roho Mtakatifu akasema okay, huwezi kwenda mwenyewe, nitakwenda na wewe. Kwa hiyo wote watatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa pamoja walishiriki. Sio kwamba lilikuwa ni Mungu hatutaki alafu ametuchukia kwa sababu tumeanguka kwenye dhambi, kwa hiyo Mungu anataka kutuangamiza, alafu Yesu ndo amekuja anambembeleza baba yake, anamkunakuna ndevu, anaambia Baba wasamee. No, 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 no. Si huo ni uongo wa Ibilisi. Mungu kwa mapenzi yake, kwa utashi wake, kwa upendo wake ulio mkuu, yeye mwenyewe akakaa, alikaa akaangalia mbinguni, akakuta wewe rafiki unanisikiliza haupo, nafasi yako haipo mbinguni, wewe hauonekani mbinguni. Akakosa furaha. Kampani ya malaika ilikuwa haimtoshi, alikuwa anahitaji kampani yako wewe. Si wewe rafiki, wewe sio wazo lilotokana na wazazi wako, wewe ni wazo la Mungu. Wewe kwa Kiingereza tunasema you are the happy thought of God. Wewe ni wazo zuri, wazo la furaha la Mungu. Mungu alikaa kwa furaha yake mwenyewe na kwa mapenzi yake mwenyewe akakuchagua wewe. Chimbuko lako rafiki sio kwa sababu wazazi wako siku moja walitoka wakaenda wakanywa mbege ama wakanywa gongo alafu wakaenda chini ya mkao ukazaliwa. No, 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 no. Wewe ni chimbuko lako, chimbuko lako wewe ni wazo la Mungu. Kila mtu aliyeko duniani. Kwa hiyo Mungu aliamua kukuchagua, upendo wake ulimsukuma akakuchagua wewe. Lakini then kwa kuna problem. Pamoja na kwamba ametaka wewe uwe mwanae kwa ajili ya furaha yake mwenyewe na mapenzi yake mwenyewe, kulikuwa kuna kikwazo. Na kikwazo hicho ni nini? Ni kwamba mimi na wewe tulikuwa ni waasi, tulikuwa ni wenye dhambi. Sijui kama unanielewa. Tulikuwa ni waasi, rebels, rebellious. Tulikuwa ni waasi, tumemkataa Mungu. Na uasi huu tumeupataje? Tumeupata kwa sababu ya Adamu ambaye tulikuwa ndani yake. Na kwa maana hiyo sasa Mungu anaangalia tunafanyaje? Nafanyaje? Nimempenda huyu mwanadamu, nataka huyu mwanadamu awe mwana wangu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa njia ya Yesu Kristo akafanya nini? Sasa kwa nini anasema kwa njia ya Yesu Kristo? Angalia pale mstari wa 6 na wa 7. Anasema na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo, yani Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba pamoja na kwamba Mungu kwa upendo wake alituchagua na alikuchagua wewe uwe mwana wake Njia ya Yesu Kristo, kwa sababu ya furaha yake na mapenzi yake mwenyewe. Kulikuwa kuna tatizo, na tatizo lenyewe lilikuwa ni kwamba wewe ulikuwa ni mwenye dhambi. Na waraka wa kwanza Yohana 3:4 inasema dhambi ni uasi. Kwa hiyo ilibidi Mungu atafute namna ya kushughulikia hiyo dhambi iondoke. Kwa hiyo akafanya nini? Mmoja, kwa upendo wake akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo afe msalabani. Ukisoma Yohana 3:16 inakwambia hivyo. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 4 ukaanza mstari ule wa 10 wa 11 inakueleza hivyo. Kwa hiyo ikabidi mmoja, kwa sababu ya upendo wake amtoe Yesu Kristo afe msalabani, lakini mbili, kupitia damu yake ikatengeneza fursa ya wewe dhambi zako na uasi wako kuondolewa kabisa, usiwepo tena kabisa. Si kwa unanielewa rafiki? Na dhambi zako na msamaha ulioupata ukaupata sawasawa na wingi wa neema ya Mungu. Kwa maneno mengine, damu ya Yesu Kristo ikaruhusu kwamba Mungu akusamee sawasawa na wingi wa neema yake, sio sawasawa na matendo yako, sio sawasawa na maombi yako ya utakaso, toba yako, sawasawa na maombi yako ya rehema, no, sawasawa na wingi wa neema yake. Na nilikuonyesha wiki iliyopita, unapotia imani kwa Yesu Kristo, automatically dhambi zako zinaondolewa, automatically unapata utakaso. Huo ndio Ukristo. Sijui kama inakuja kuja rafiki. Kwa hiyo ndo maana sasa ukirudi kwenye Waefeso 2:8 anasema mmeokolewa, anasema kwa maana kwa neema tumeokolewa kwa njia ya imani, na hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, haikutokana na nafsi zenu, mtu awaye yote asije akajivunie kitu. Anasema haikutokana na matendo yenu mema. Kwa Mungu akatuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu tuwe wana, wana ambao tunamfurahisha, wana ambao ni sawasawa na mapenzi yake. Nini maana ya kusema sawasawa na mapenzi yake? Maana wengine yani amekuchagua wewe. Ngoja nitafute lugha ya kuongea. Anasema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu alitangulia kukuchagua wewe ili wewe, kwa sababu ya upendo wake alikuchagua wewe ili wewe uwe mwanae kwa njia ya Yesu Kristo, kwa ajili ya furaha yake yeye Mungu na mapenzi yake. Anaposema mapenzi yake maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu amejaa malove, amejaa mapenzi, amejaa upendo. Kwa hiyo alikuwa anatafuta mtu wa kumlove, mtu wa kumpenda. Kwa hiyo akakuchagua wewe ili so that he may shower you with his love, that he may shower you with his affection, kwamba ili akupende, akumiminie upendo wake, akumiminie mapenzi yake wewe. Si wewe sio bahati mbaya rafiki. Usikubali hizi bla bla wanakupigia watu ambao hawamuelewi Mungu. No, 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 no. Wewe ni happy thought of God. Wewe ni wazo zuri, wazo la furaha la Mungu. Usikubali mtu akueleza otherwise. Sasa lakini haikutosha tu kwamba anataka kwamba uwe mwanae, lakini kuna namna ambavyo alikuwa anataka uwe mwanae. Kwa hiyo kumbuka kabla hapo anasema kwamba alikuchagua, akahakikisha kwamba hauna hatia, akahakikisha kwamba wewe ni mtakatifu, akakubariki kwa baraka zote za rohoni. Lakini kuna standard, kuna kiwango ambacho Mungu ameweka. Anataka uwe mwana wa namna fulani. Kuna namna ambavyo Mungu ameamua kwamba anataka wewe uonekane. Kwa hiyo tuende kwenye Warumi 8:29. Na kazia tu mambo tuliangalia wiki hizi mbili zilizopita, alafu tuweze kuendelea na kiportion kinachofuata. Twende Warumi 8:29 hadi 30. Warumi 8:29 hadi 30. Anasema hivi: maana wale aliowajua tangu asili, yani wale ambao Mungu aliwajua tangu asili ama kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, anasema aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanae, mwana wake. Kwa hiyo anasema mimi na wewe tulichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kwa sababu ya upendo wa Mungu, kwa njia ya Yesu Kristo tufanane na Kristo, tufanane na Yesu. Kwa nini? Ili yeye, yani Yesu Kristo, awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo kwa maneno mengine Mungu alikuwa anatengeneza familia. Kwa sababu ya wokovu ni ili mimi na wewe tuwe wana, wana ambao wanamfanania Yesu Kristo, ili Mungu awe amejitengenezea familia, familia ambayo inamfurahisha yeye na familia ambayo yeye ana fursa ya kumimina pendo lake na mapenzi yake kwa wanafamilia. Alafu anasema 30, na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Sasa kumbuka nilikwambia kwamba baada ya Adamu na Eva kufanya dhambi ambayo ni uasi, Warumi 3:23 nasema kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kwa hiyo hapa anatuonyesha kwamba kwa sababu ya Yesu Kristo na kwa sababu ya makusudi yake na mapenzi yake ya kwamba mimi na wewe tuwe wana wanaofanana na Kristo, Mungu sio tu kwamba ameturudishia haki kwa kuiondoa dhambi, lakini pia ametutukuza. Kwa hiyo ule utukufu tuliokuwa tumeupoteza, utukufu umerudi tena. Kwa hiyo mimi na wewe mbele ya Mungu na mbele ya mbingu na mbele ya dunia na mbele ya kuzimu, kwamba mimi na wewe ni watu tuliotukuzwa. We are glorified. Nini maana ya kutukuzwa? Maana yake ni kwamba Mungu ni maoni ya hali ya juu, the highest opinion concerning something or somebody. Kwamba ni maoni ya hali ya juu, maoni yaliyotukuka juu ya mtu ama kitu fulani. Kwa hiyo maoni ya Mungu kuhusu wewe rafiki unayenisikiliza, maoni yake kuhusu wewe ni kwamba wewe umetukuka, kwamba wewe una kila kitu, wewe una uzuri. Kwa maneno mengine, maneno yale yale ambayo anatumia kumwelezea Kristo ndio maneno hayo hayo anayotumia kuelezea wewe. Kwa mfano, tunafahamu Bwana Yesu baada ya kubatizwa Jordan, mbingu zilifunguka, Mungu akazungumza akamwambia, wewe ni mwanangu mpendwa ninayependezwa nawe. Kumbuka hapo Bwana Yesu alikuwa hajafanya muujiza wote, hajafanya kitu chochote kile. Kwa hiyo leo hii na wewe kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, Mungu anasema wewe ni mwanangu mpendwa ninayependezwa nawe. Sio kama unaiona kitu rafiki? Kwa hilo ndio lengo. Kwa hiyo wokovu ilikuwa ni kutengeneza familia ya Mungu. Sasa shida ni kwamba sababu ya mafundisho potofu tukafundishwa kwamba swala zima la wokovu ni ili tuepuke jehanamu na twende mbinguni. Sasa kumbuka jehanamu ipo, na wote ambao hawana Yesu Kristo wanakwenda jehanamu. Na kumbuka mbingu ipo. Uzuri ni kwamba huhitaji kufa ili ufike mbinguni. Waefeso 2:6 kusoma kwenye lugha ya Kiingereza sema, hata lugha yote ya Kiswahili, in fact anasema kwamba tumeketi pamoja na Kristo mkono wa kuume wa Mungu, na tunafahamu kiti cha enzi cha Mungu kiko wapi? Kiko mbinguni. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili tumeketi mbinguni. You see? Sasa uhitaji kufa ndio uende mbinguni. No, you are there. Ndio maana ukitoka nje ya mwili wako immediately utajikuta uko katikati ya nini? Katikati ya utukufu uko mbele za Mungu. Haufungi safari rafiki. Si wengine wanadhania kwamba ukifa unafunga safari. No, unapotoka nje ya mwili wako utakuwa uko mbele za Mungu. Kwa hiyo tayari uko mbinguni. Kwa hiyo huhitaji kusubiria mpaka ufe ndio uende mbinguni. Kwa hiyo lengo la wokovu basi, lengo la wokovu nini? Ilikuwa ni Mungu anatengeneza familia yake, familia ambayo ina watoto ambao wote wana sifa na tabia kama ya Yesu Kristo. Kuonekana kwao na sura yao, mfano wao, sura na mfano wao ni kama ya Yesu Kristo. Na ili hilo liweze kutimia, ilibidi aachilie neema yake. Neema nini? Neema ni kibali cha upendeleo anachopewa mtu, kibali cha upendeleo anachopewa mtu ambacho hastahili. Mimi na wewe hatukuwa na namna yoyote ya kustahili kuwa wana wa Mungu wala kuingia katika familia ya Mungu. No, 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 no. Lakini Mungu kwa upendo wake, na ili upendo wake makusudio ya mapenzi yake yaweze kutimia, akatumia nini? Neema yake. Kwa hiyo ndio maana kwenye neema tunapata sio kile ambacho tunastahili, tunapata kile ambacho hatustahili. Na ndio maana watu wenye juhudi katika kutafuta kupata uhalali mbele za Mungu wanakasirika wanaposikia mafundisho ya neema. Kwa sababu gani? Mafundisho ya neema yanaweka watu huru. Watu mwisho wa siku wanakuja kujua kwamba uhusiano wangu na Mungu hautegemeani na tabia yangu mimi, unategemeana na imani yangu kwa Yesu Kristo. Na watu wengi ambao wenye juhudi binafsi wanakasirika kwa sababu watu wakishaanza kuelewa neema ya Yesu Kristo, huwezi ukawa manipulate, huwezi ukawachezea, huwezi ukawa control, ukawafanya unavyotaka tena. You see? Inabidi usimame kwenye kweli. Huwezi ukaanza kuwatishia jehanamu ya moto ili waweze kutoa hela. Huwezi ukawatishia jehanamu ya moto ili waje kanisani. Huwezi ukawatishia jehanamu ya moto ili wabakie kuwa wa kwako. Ndio maana wakisikia mafundisho ya neema wanaamka, wanaanza kuwa wakali kama pilipili. Kwa sababu gani? Wanajua wanapoteza control, kwa sababu wanafahamu wanashikilia watu kwa kutumia hofu. Na hofu haitoki kwa Mungu. Kasoma waraka kwanza Yohana 4:18. Hofu inatoka kwa Ibilisi. Na ndio maana wanapinga sana. Lakini grace, ukishaelewa neema ya Mungu kwamba huna lolote ulilofanya ili kuokoka, Mungu kwa mapenzi yake na utashi wake alikuchagua wewe uwe mwanae, mwanae anayefanana na Kristo kwa sababu ya furaha yake mwenyewe Mungu na mapenzi yake makuu. Basi unapiga bonge ya tabasamu. Tukirudi tutamalizia.
Piga simu sasa kupata kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi. Ofa hii ni maalum kwa ajili yako msikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu namba 0764500242 au 0673500242 au 0789500242.
Kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo, Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu kwa nini watu wengi waliokoka wanapitia katika changamoto za afya, uchumi na fedha. Utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka na pia imani yako kujengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu. Usikose fursa hii adimu na ya kipekee ya kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Pamoja Usikose fursa hii adimu na ya kipekee ya kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Nitarudia 0764500242 au 0673500242 au 0789500242 kwa zawadi yako ya upendo shilingi 11,999 tu.
Baada ya hayo mapumziko mafupi unasema du, na mimi rafiki nataka nimiminiwe mapendo, nimiminiwe malove na Mungu. Hatua ya kwanza rafiki ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini ya kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili dhambi zangu ziondolewe. Kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mwezeshaji, mstawishaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Bwana Yesu atakutunza, Roho Mtakatifu atakuwezesha, nao utasimama kamili siku zote katika Bwana. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo.